Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya imeandaa siku ya familia itakayofanyika Novemba 4 mwaka huu kwa lengo la kuwakutanisha watumishi wa hospitali hiyo na wananchi wote wa mkoa wa Mbeya na mikoa mingine kushiriki katika michezo mbalimbali pamoja na kupata baadhi ya huduma bure. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi zake, mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Godlove Mbwanji amewaomba wananchi kujitokeza kwa wingi katika viwanja vya chuo cha uhasibu Mbeya siku hiyo ya familia.
Kwa mara nyingine tena mwaka huu 2023, tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2023, hospitali yetu ya rufaa ya Kanda Mbeya imeandaa siku ya familia kwa maana ya watumishi wote wa hospitali kujumuika na wananchi na watu kutoka taasisi mbalimbali ili kuwa na siku kwa ajili ya michezo, lakini pia tutatoa huduma pasipo malipo. Kutakuwa na zoezi pia la ukusanyaji wa damu katika viwanja vya TIA. Hii ni jambo ambalo tumekuwa tukilifanya kila mwaka, na kauli mbiu yetu mwaka huu ni michezo kwa afya, fanya mazoezi kupunguza magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo tunapenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wananchi sana kuweza kushirikiana na watumishi, watakutana na madaktari, watakutana na wauguzi, na tumependa kila mwaka kufanya hivi kwa sababu inatuunganisha sisi pamoja na wananchi tunaowahudumia.
Mkurugenzi Mbwanji anabainisha baadhi ya huduma ambazo zitatolewa bure kwa wananchi siku hiyo.
Tutakuwa na mambo mengi kama nilivyosema, watu watapima macho, watapima shinikizo la damu, watapima urefu na uzito, na pia kushauriwa sasa kwamba kwa uzito huu au uwiano huu wa uzito na urefu basi ufanye nini, kwa sababu wataalamu watakuwepo pale. Lakini kutakuwa na masuala ya watoto kwa mfano, kutakuwa na elimu kwa ajili ya lishe. Mnafahamu tuna changamoto za utapiamlo na udumavu katika nyanda za juu kusini. Kwa hiyo kutakuwa na wataalamu pale. Kwa kifupi, kutakuwa na magonjwa mbalimbali. Kwa mfano kwenye masuala ya tezi dume watakaotaka kupima, kuna swala la kansa ya shingo ya kizazi kwa wanawake, kwa hiyo watapima pale, na mambo mengine mengi, na mengine ambayo yataonekana yanatakiwa waje hospitali, basi utaratibu utaandaliwa.
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya siku ya familia iliyoandaliwa na hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, Daktari Uwesu Mchapange anatueleza namna ambavyo maandalizi yalivyokamilika mpaka sasa na wasanii ambao watatumbuiza siku hiyo.
Maandalizi kwa kweli tunamshukuru Mungu yamekamilika kwa asilimia kubwa sana. Naweza kusema takriban asilimia 95 ya maandalizi yameshakamilika. Tukio hili litafanyika siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 11 2023 katika viwanja vya Chuo cha Uhasibu Mbeya, yani TIA. Maandalizi ya pale tayari yamekamilika. Tumeshapata ule uwanja, na maandalizi mengine ya pale ni kupamba tu sasa kwa ajili ya shughuli hiyo, kuweka mahema mbalimbali pale na vitu vingine vinavyohitajika kwa ajili ya shughuli hiyo, michezo mbalimbali vinavyohitajika kwa ajili ya michezo hiyo. Mialiko tayari imeshawafikia wahusika mapema kabisa na wameshathibitisha kushiriki, na kama tulivyosema tumewalika watu kutoka maeneo mbalimbali. Tumewalika watu kutoka Mbeya hapa hapa, lakini pia nje ya Mbeya, ndani ya nyanda za juu kusini, lakini nje ya nyanda za juu kusini pia, na hata upande wa pili wa Muungano kwa maana ya Zanzibar. Kwa tutakuwa na wageni kutoka Zanzibar kwa maana ya hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini pia klabu ya michezo ya Solution Fitness, inaitwa Solution Fitness Club, ambao ni marafiki zetu ambao tunashirikiana nao pia kwenye matukio mbalimbali. Watakuwepo siku hiyo na wameshathibitisha ushiriki wao. Tutakuwa na washiriki kutoka vilabu vya jogging vya Dar es Salaam. Kutakuwa na washiriki kutoka vilabu vya jogging vya Iringa. Tutakuwa na vilabu viwili kutoka Iringa pale, Mkwawa Jogging Club pamoja na Iringa Jogging Club. Lakini tutakuwa na washiriki wa jogging kutoka Sumbawanga. Lakini kutakuwa na wasanii wa kizazi kipya. Kuna msanii anaitwa Meja Kunta, nafikiri wengi tunamfahamu. Kwa hiyo atakuwepo siku hiyo na atatoa burudani mubashara kabisa siku hiyo. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wake na mashabiki wa mziki huu wa kizazi kipya, karibuni sana pia ili tuweze kumuona Meja Kunta akitoa burudani mubashara kabisa kutoka kwenye viwanja vya TIA.
Katika kuleta utofauti wa bonanza hilo, katibu wa kamati ya maandalizi ya siku hiyo muuguzi Joyce Robert Komba anaeleza mambo ya kiutofauti yatakayofanyika.
Lakini vile vile pia tutakuwa na kitu kingine kipya ambacho tutakuwa na mashindano ya mpira wa miguu wa timu ya wanawake Ambayo itakuwepo pale, lakini vile vile tutakuwa pia na mashindano ya mpira wa miguu wa viziwi. Na vile vile tutakuwa pia na mashindano ya kwaya ya viziwi ambayo watu wengi hawajawahi kuwashuhudia viziwi wakiwa wakiimba au wakicheza, lakini safari watatumbuiza katika vile viwanja vya TIA. Na kwa nini tumefanya hivyo? Taasisi yetu inahudumia watu wa aina zote, na shughuli yetu tumeiandaa, tunataka tumfikie mtu yoyote wa aina yoyote ile, jinsia yoyote, rika zozote, lakini vile vile wa hali yoyote ikiwemo hao walemavu. Tunawashirikisha kwa sababu na wao ni mojawapo wa wanajamii, tunaishi nao kwenye jamii zetu, na watu wengi wanawatenga, lakini sisi tunataka tufundishe jamii ni namna gani wanaweza kushirikiana nao, kwa sababu wao ni watu wa kawaida ambao pia wanawasiliana kwa namna ambayo wao wanafanya mawasiliano yao, lakini vile vile wanapenda na wao kuchangamana na sisi ili wajione nao pia ni watu wa kawaida pasipo kutengwa.
Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya, licha ya kuwa na huduma bora kwa wagonjwa wanaofika kupata matibabu katika hospitali hiyo, pia imekuwa karibu na jamii kwa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo michezo.